Mambo vipi? Naitwa Shose Mlai, karibu katika kipindi chako cha ShowBox. ShowBox ni kipindi ambacho kinaongelea movie za Kitanzania. Movie hizi unaweza kupata kwenye application ya Swahiliflix. Na leo humu ndani tunayo Karibu Tandale. Movie hii imekuwa directed na imeandikwa na Jimmy Mafufu. Huyu jamaa yuko very talented. Pia amefanya Kimenuka, kuna Nondo pia. Hizi ni movie zake pia alizoweza kuzifanya. Na sasa hivi huyu jamaa anaanza kushuti tamthilia. Anasubiri tu hili swala la corona liishe, then ataendelea kushuti hiyo tamthilia yake ambayo yeye anasema. Na pia kwenye Karibu Tandale tunayo ASHA BOKO, mama wa kazi. ASHA BOKO mnamjua pilika zake. ASHA BOKO anachekesha na movie zake nyingi kweli zinafurahisha. Ukiangalia movie ya ASHA BOKO lazima uenjoy. Yule mama anajua kuigiza kweli. Na humu ndani amefanya kitu kizuri, ameigiza kama mama wa Uswahilini. Na pia ameact kama dada pale alipopata boyfriend wake, alafu akamwambia ana mimba. Yes, mimi nimeangalia hii nimeenjoy, sijui wewe utaangalia afu utaonaje, lakini maisha ya Uswahilini unaelewa nadhani. Mimi nilifurahi pale bwana alipopelekewa maji kule alipokuwa toilet, saka kaka yake anamwaga akamwambia naomba maji. Unajua nini maisha fulani ya Uswahilini? Kweli director ameweza kutuonyesha ni jinsi gani maisha ya Uswahilini yanavyokuwa. Alafu kitu kingine mimi nimeenjoy sana ASHA BOKO anavyolilia kuolewa, na pale alipokuwa analia amekaa kwenye mkeka analia kwa sababu mume wake alikuwa anapigwa. Na sehemu nyingine ambayo kwa kweli mimi nilisikitika, Shaka Zulu Master, ni pale ambapo jamaa alikuta watu wako kwenye harusi wanacheza, akamuua bwana harusi. Wanaforce watu waendelee kucheza. Kweli mimi pale niliumia. Hivi unachezaje alafu uko kwenye msiba? Au unachezaje huku unalia? Matukio mawili kwa wakati mmoja. Ili na sisi tupate komenti zako kupitia peji zetu za Instagram na YouTube kwenye Swahiliflix. Nenda pale type Swahiliflix then tupe komenti yako kuhusiana na movie hii ya Karibu Tandale.